Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na kitabu chetu Mustalahul Hadith cha Sheikh Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymeen. Leo tunaanza katika fungu la kwanza. Kama tulivyopita katika utangulizi ndani ya kitabu chetu kimefungamana juu ya mafungu mawili. Tukiona katika fungu la kwanza ambalo limefungamana na kitabu chetu min kitabi Mustalahul Hadith, tukiona tutakuja kufahamu taarifu, utambulisho wa Mustalahul Hadith pamoja faidatuhu na faida yake. Mustalahul Hadith ilmun, kwamba tutambue kwamba ni elimu, yu'raf bihi, ufahamikwa kwa elimu hiyo, halu rawi, hali ya mpokeaji, walmarwi, na kile chenye kupokewa, min haithu qubuli wa raddi, kwa sifa ambayo ya kukubaliwa hadithi na kurejeshwa hadithi, kukutokubaliwa hiyo hadithi. Sio kila hadithi nimetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mustalahul hadith ndiyo tukufahamisha kwamba hii ni yenye kukubalika na hii sio yenye kukubalika. Faidatuhu, faida yake ya ilmu almustalahul hadith, faida yake maarifatu, ni kutambua au kufahamu ma yukbalu, kile chenye kukubaliwa, wayuraddu, na kurejeshwa, minarrawi, kutokana na mpokeaji, walmarwi, na kile chenye kupokelewa. Lazima itazamwe vitu hivi viwili, itazamwe aliyepokea na pia itazamwe hadithi iliyopokelewa. Pia tukiona hapo kuna namba moja alhadithu, mbili tunaona alkhabaru, pia tunaona alatharu, tunaona pia alhadithu alqudusi. Alhadithu alqudusi tunaona hapo. Tukianza na alhadithu kuieleza, ma hadithi ni ile ambayo udhifa ila nabii sallallahu alayhi wasallam, iliyoegemezwa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, min qawli, kutokana na kauli. Mfano qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ukishasema qala rasul, amesema, kwamba wewe ndio unayesema kwamba amesema, kwamba tamko lako umegemeza kutoka kwake. Au fi'lin, au kitendo. Mfano alifanya, faala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, au kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ibara zingine. Na pia au takriri, au kuthibitisha kwamba Mtume hakufanya isipokuwa yeye amethibitisha kwa kile kilichofanywa. Au wasfin, au wasfu wa hadithi ilivyokuja. Mbili, alkhabaru. Tuone alkhabaru. Alkhabaru, wanachuoni anatuambia au shekhe wetu anatuambia bimaana alhadith. Khabari inakuja katika maana ya nini? Inakuja katika maana ya hadithi. Fayu'rafu, lakini hufahamikwa hiyo khabari bima, kwa kile ambayo sabaqa, kilichotangulia, fi taarifi alhadithi, katika taarifu ya nini? Ya hadithi. Bimaana kwamba khabar pia vile vile katika taarifu ilivyokuja ma udhifa ila nabii min qawlin au fi'lin au takriri, na pia khabar inakuja katika hali hiyo hiyo kama ilivyokuja katika hadithi. Kwa hiyo unaweza ukasema al-khabaru ma udhifa ila nabii sallallahu alaihi wasallam min qawl au fi'li au taqrir au wasfin, kwamba khabar ni ile ambayo mtu anaitolea habari. Kwa mfano kama nikisema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mtume wa Allah, pia hiyo ni khabar. Sana sana watu wa balagha ndio wanaifahamu habari hizi. Kwa hiyo muhimu ni hivi, hiyo ni khabar, pia ni kama vile ilivyokuja katika taarifu ya alhadithi. Na pia qala musannif rahimahullahu ta'ala, waqila, na pamesemwa alkhabaru, khabari ma udhifa ila nabii, ni ile ambayo iliegemezwa kwa Mtume sallam, wa ila ghairihi, na vinginevyo, na kwa njia zingine. Fayakunu a'ammu, Pia hiyo habari inakuwa ni yenye kuenea au yenye kukusanya, min hadithi, kutoka katika hadithi, inakusanya hivyo kutoka katika hadithi. Wasumia, na pakaitwa, hapa kwangu pamfutika, takuja kurejea tena biaunillah kwa wale ambao vitabu vyao vikufutika. Cha kwangu kimefutika sana. Sasa sijui hapa nakusudia ni nini, wa ashamu sijui nini. Aya, nahisi itakuwa wa ashmalu, itakuwa hivi aamu min alhadithi wa ashmal, kwamba inaenea na kukusanya, itakuwa hivi wa ashmalu. Taifanyia pia bahthi kwa uzuri zaidi inshallah, lakini dhana yangu wa ashmal itakuwa hivi. Haya, al-atharu, tukija kuona al-atharu mani ile ambayo udhifa ila nabii sallallahu alaihi wasallam, iliyoegemezwa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, au tabi'i, au kutoka kwa tabi'i. Waqad yuradu bihi, na mara chache hukusudiwa kwa hiyo al-atharu ma udhifa ila nabii sallallahu alaihi wasallam, ile ambayo iliegemezwa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, ile ambayo iliegemezwa kwa nani? Kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, tayib, ni ile ambayo iliegemezwa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam muqidan, kwa hali ya kufungamana. Fayuqalu, basi husemwa, wa fil athari, na katika athari, ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio huwa inatumika kwa kauli hiyo. Alhadithu alqudusiyu, hadithu alqudusiyu mani ile ambayo rawa, imepokelewa, ma rawahu nabii sallallahu alaihi wasallam, ni ile ambayo imepokea mtume sallallahu alaihi wasallam, an rabbihi, kutoka mola wake taala aliyotukuka au alijitakasika. Wayusamma aidan hadithu rabbaniya, huitwa pia hadithu rabbaniya, wal hadithu ilahiya, pia inaweza kaitwa hivi. Mithaluhu, mfano wa hadithu alqudusiyu, anasema kwamba fima yarwihi an rabbihi, kwa yale aliyopokea kwa mola wake taala alitukuka, annahu qala, hakika anasema ana indi dhanna, mimi nipo mbele ya dhana abdi, ya mja wangu. Au unaweza kupita hivi, ana indi dhanna abdi bi, kaka hivi, mimi niko na dhana ya mja wangu kwangu mimi, wa ana maahu, na mimi niko pamoja na yeye, hina yadhkuruni, muda ambapo anaponitaja mimi, fa in dhakarni, basi akinitaja mimi, fi nafsihi, katika nafsi yake, dhakartuhu fi nafsi, namtaja yeye katika nafsi yangu. Wa in dhakartani, na akinitaja mimi, malai, katika kikundi cha watu wake, dhakartuhu fi malai, nitamtaja yeye katika kikundi, khairun, kilichokuwa bora, minhu, zaidi ya kwake, au minhu, miongoni mwao. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kumaanisha kwamba yule ambaye atakamtaja Allah nafsini kwake, Allah pia atamtaja, na kama ilivyokuja hadithi. Na pia qala musanifu rahimallahu ta'ala, wa maratibatu alhadithi, na daraja la hadithi alqudusiyu ya qudusiyu, baina alqurani walhadithi, kati ya Qur'an na hadithi annabawiya ambayo ya mtume. Falquranu alkarim, bas Qur'ani tukufu, yunsabu ila Allah subhanahu wa ta'ala, unasibishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lafdhan wa ma'na, kwa lafdhu pamoja na nini? Na maana. Walhadithu nabawiya, na hadithi za mtume, yunsabu ila nabii sallallahu alaihi wasallam, unasibishwa kwa mtume sallam, lafdhan wa maana, kwa lafdhu na maana. Kwa hiyo huu ndio tofauti uliokuwepo. Wal hadithi alqudusiyu, na hadithi alqudusiyu yunsabu ila Allah, unasibishwa kwa Allah taala alitukuka, maanan, Kwa maana, la lafdhan, wala si kwa lafdhi. Kuna tofauti mwingine huo. Walidhalika, na kwa hivyo, la yutaabud, haiabudiwi hiyo hadithi, bitilawati lafdhihi, kwa kule kusoma tamko lake. Kwa mfano mtu katika sala asome hadithi al-Qudusi katika sala, sala yake tusi, kwa sababu la tuabud, haiabudiwi, la tuabudu, haiabudiwi hiyo hadithi al-Qudusi bitilawati lafdhihi, kwa tilawa ya tamko yake. Wala yaqra'u fi sala, wala haisomwi katika sala. Walam yahsul bihi taadiya, na wala hapapatikani kupitia hadithi hiyo ya Qudusiyu taadia, challenge mbalimbali. Walam yanqul bitawatir, na wala haikunukuliwa hiyo hadithi kwa mutawatir, kama nakala alquran, kama ilivyonukuliwa Qur'an. Bal minhu, bal pana ndani yake ma huwa sahihun, ambayo zipo sahihi katika hadithi al-Qudusiyun, wa dhaifun, na pia zipo hadithi dhaifu, wa maudhu, na pia zipo hadithi maudhu, si kama vile Qur'an. Ndio tofauti ulio upo kati ya Qur'ani na hadithi al-Qudusi.